Dambua. Aha, aha. Unambua. Oh yeah. Bwana inaitwa Zuchu, ngoma inaitwa Sukari aka Sugar au vipi eh? Imekuwa track ya pili kuisikiliza leo kwenye Big Show ya Nyanda za Juu Kusini, inaitwa Bongo Mseto au vipi bana? Na ngoma ya kwanza kuisikiliza ni ngoma ya Angela inaitwa Nobody. I hope utakuwa umeenjoy kusikiliza ngoma hizi hapa mbili ambazo leo tunaanza nazo kwenye Bongo Mseto. Unajua mida yetu ni saa 4 mpaka mida ya 6 za usiku pale ambapo tuna sign out. So kama unasikiliza muda huu hapa, bana, shout out to you kama uko Dodoma, kama uko Mafinga, uko Njombe, Makambako, lakini uko Ilula, Morogoro. Usikivu uko poa sana. Weekend ilikwendaje kipande hiko? Kama ilienda fresh, dondosha shout out zako kupitia akaunti yangu ya Instagram. Na leo kwa sababu ni Blue Monday, so umndani tuko na ugeni mzito sana eh.
Oh yeah.
Bana tuko na ugeni mzito so cause kwa sababu ni mtoto wa kike, so inabidi tumpe sana kipaumbele siku ya leo eh bana. Uko poa lakini
Niko poa kabisa. Mambo vipi?
mimi niko fresh kabisa.
Mm. Na
Bwana da. Bwana tuko na Tumaini Msowoya. Hii bwana watu wengi waga wanachanganya sana, yani Msohoya, Msowoya.
Msowoya.
Umeona bwana? Kwa hiyo bwana mtu kimwambia bwana bwana Tumaini, bwana Tumaini Msowoya, bwana Tumaini Msowoya jamani, sio Tumaini Msowoya.
Msowoya.
Msowoya hii ni kabila la wapi?
Bantu name. Njombe.
Njombe moja.
Wabena.
Ah, Mbena eh.
Mm.
Okay. Msowoya ambaye anafanya muziki wa Injili. Na kwa sababu Bongo Mseto tuko hapa kwa ajili ya kupush na kusupport harakati za wasanii wengine ambao wanafanya muziki, na sasa tuko naye hapa na tutapiga naye story nyingi sana sana sana. Kama una swali lolote unataka kulijua kutoka kwa Tumaini Msowoya, unaweza ukaliuliza pia kwenye nambari ambayo nimekutajia 0766744292. Why muziki wa gospel na sio muziki mwingine?
Unachokipenda kutoka moyoni. Unajua unafanya unachokipenda. Kitu ambacho kinakufanya ukajisikia vizuri. Yes, ndio unaweza ukafanya. Kwa hiyo mimi mziki wa injili ninaupenda. Tangu niko mdogo napenda mziki wa injili. Kwa hiyo hata nilipokuwa mtu mzima nimejikuta naelekea huko huko kwenye mziki wa injili.
Kwa unapenda sana muziki wa gospel.
Sana sana sana.
Niko naye hapa kwa mjengo, au sio? Bwana Chita vipi?
Oh yeah.
Uko sawa mwanangu?
I'm good.
Bwana weekend bwana, vita ndefu mzee wangu.
Oh yeah.
Hatuonani.
Machimbo yamekuwa mengi these days unajua eh? Kwa hiyo kuonana inakuwa ngumu na ni kitu kikubwa kuwa tunaona Iringa inakuwa sana kwenye entertainment, kwa sababu ukikuta sehemu zinakuwa nyingi na watu wanajaa, it's good.
Okay.
Kwa hiyo wanamuziki wana nafasi kubwa ya kufanya muziki wao na kupromote muziki wao kwa sababu sehemu zishaanza kuwa kubwa.
Okay.
Oh yeah.
Bwana sawa, anaitwa Easy Martin aka Chita, tutakuwepo naye hapa naye pia kwa ajili ya kusababisha new chapter kwenye zile ngoma ambazo zimepenya leo kwenye Bongo Mseto. Mji umechafuka, fanya kupiga wimbo Chege Damu mpaka Moro. Norasco Kiasile yuko Ufyambe Wasa ndio kwetu. Saa mji umechafuka, naitwa Novet Miale toka Iringa mzee, kama vipi goma la Chidi Wandila. Usikilize unaona da bana, afu na wewe mwenyewe unaupenda sana, unaona bana, huu kweli niliandika na ndio wimbo wangu ambao naupenda sana. Ni wimbo gani?
Yaani maajabu waga ni kwamba wimbo ambao mimi naupenda, huwa nikiuimba watu wengine wanataka wimbo ambao mimi siufeel. Mimi huwa nashangaa hicho kitu kinakujaje. Kwa mfano sisi watu wa gospel, sehemu ambazo ni mitoko kwa sana, ibadani,
Face mic. Okay.
kwenye mikutano, kwenye maconcert yale. Kwa hiyo unakuta ukienda kwenye concert nikianza na ule na ufeel kawaida, lakini nikija na nisio feel unakuta kuna vibe. Kwa hiyo unakuta yes, shangwe inakuwa nyingi.
Shangwe linakuwa nyingi.
Kwa hivyo kwa sasa hivi ninao wimbo ambao nimeuachia video hivi karibuni unaitwa Mwamba. Na Mwamba ndo umebeba jina la albamu yangu ambayo ilikuwa nizindue mwezi wa 7. Kwa sababu ya corona, kama unakumbuka ile tamasha lilishindikana.
Yeah.
Yes, lakini na kuna wimbo mwingine unaitwa Ibada ya Sifa pia. Na kwa hiyo baada ya Mwamba nimekuja na Ibada ya Sifa.
Okay.
Ibada ya Sifa ni wimbo ambao umetoka juzi tu, ni mpya kabisa.
Okay.
Yes.
So now why Dr. Tumaini Msowoya?
Mimi ni daktari wa philosophy. Yes, kwa hiyo unafahamu philosophy ni baada ya kumaliza huku na huku unapata hiyo. Mimi kwa taaluma ni mwanahabari.
Yeah, hiyo inajulikana.
Yes, degree yangu ya kwanza nimemaliza chuo kikuu cha Iringa.
Yeah, Tumaini baba.
Ehe, nikafanya masters kwenye chuo kinaitwa The African Graduate University.
Baada ya hapo, kutokana na kazi nilizozifanya nikatunukiwa hiyo udaktari wa heshima. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Ba, okay. Bwana, hongera sana. Bwana Chita, mbona kama unakunja? Mbona usikunje?
Kweli, ni kweli.
Unajua kutunukiwa udokta si kitu kidogo unajua.
Sio kitu kidogo kweli.
Na udaktari wangu pia ulihusisha tuzo ambazo nimewahi kupata kwenye taaluma ya habari.
You're blessed.
Tunajua kuna Baraza la Habari Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo Baraza la Habari Tanzania, Jukwaa la Lishe Tanzania na majukwaa mengine. Mpaka sasa nina tuzo 15. Na
Oh yeah.
Bwana.
7 zinatoka Baraza la Habari Tanzania.
Ah, bwana msinitanie bwana. Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Kweli. No.
Bwana, sio kitu kidogo bwana, sio kitu kidogo.
Congratulations.
Bwana.
No.
Sio kitu kidogo unajua eh.
No.
Bana, kama nahisi watu wanakuwaga nyuma sana, yaani watu ku appreciate kile kitu ambacho mtu kakifanya. Sisi tunajijua bongo tulivyo, si ndio?
Kweli.
Mpaka mtu afariki labda ndio tunaanza ku bana, jamaa alikuwa noma sana. Yaani unamjua Tumaini wewe? Bana, watu wanapambana, watu wanajituma, wanafanya harakati zao ili mziki uweze kwenda. Amesema ana tuzo ngapi?
Nina tuzo 15 mpaka sasa.
15 mpaka sasa,
Oh yeah.
Ndio.
na ziko nyumbani.
Zipo, tuzo zangu zipo, na ukiingia Google kama unaweza ukatafuta jina langu, tuandika Tumaini Msowoya.
Da, okay.
Karibu tuzo nyingi utazipata pale. Tuzo yangu ya kwanza nilipata mwaka
Sawa. Tutarudi hapo hapo, tutarudi kwanza.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba katika majaribu, mwamba kwangu, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Hii ni Bongo Mseto. Bongo Mseto.
Kuna wakati nalia na kukata tamaa, ila nakumbuka Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Nilipopata majaribu, wapo waliosubiri waone nikiaibika, ila Yesu kanitetea. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Unapopata jaribu, usimtazame mtu, tazame Yesu, yeye ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Hey. What?
Miamba mingine inaliza, miamba mingine inaumiza, Yesu pekee ndiye mwamba wa kweli. Oh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Nikiwa kwenye mwamba najua niko salama. Yesu wewe ndiwe mwamba wa kweli. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
What? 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 Wewe. Tuone. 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 What? Alapiga.
Ninayopitia
What?
ninaamini atanivusha, ninaamini ataniinua, ninaamini sina mashaka naye.
Twende tuone.
Ndio mwamba.
Twende. Piga makofi kwa Yesu wewe. Makofi matatu kwa Yesu wake.
Whoa.
Tuone. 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 Bwana, anaitwa Tumaini Msowoya. Hii hapa inaitwa Yesu ni Mwamba. Bwana, piga makofi kwa Yesu tafadhali.
Dunia hujui ataufanya,
We. Bwana bwana.
Oh yeah.
pengine unateseka.
We. We.
Oh,
We. Twende.
Hayo unayopitia ni ya muda tu, simama kwenye mwamba utashinda.
We. We.
Bwana Yesu ndiye mwamba, ukiwa naye usiogope,
Yesu mwamba.
simama kwake utashinda. Unapopita kwenye majaribu, usiogope vitisho vitisho. Bwana Yesu ndiye mwamba. Yesu yeye ndiye mwamba ho. Bwana Yesu ndiye mwamba ho.
We, muziki ya wakubwa.
Cha.
Wewe piga kelele kwa Yesu wake wewe.
Yeah, yeah. Yesu yeye ndiye mwamba.
We. Yesu wangu ndiye mwamba. Eh bana, upande wa nyuma siwasikii kabisa pale. Vipi baba? Twende, piga makofi wote. Makofi jamani. Makofi, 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 makofi.
Yeah.
Bana, moja kati ya joint kali sana kutoka kwa Dr. Tumaini Msowoya. Hii hapa inaitwa Yesu ni Mwamba au vipi eh? Tutakuisikiliza muda huu hapa. Bonge moja ya sebene, yani bonge moja ya mdundo au sio? Bwana, Chita hii inakuwaje? Kupeleka kama unaona kama unataka kuokoka hivi afu kama unakuja kama unakataa hivi mzee wangu.
Unajua bwana, generation imebadilika sana. Sababu nilivyosikia nyimbo ya dini, akili yangu ilikuwa nafikiria ngoma fulani, lakini nimesikia masebene mengi sana humo ndani.
Bwana. Bwana, afu jua jambo zuri bwana.
Kwa hiyo yeah.
Chakudika usio bwana, Big Boss.
Oh yeah.
Ambaye bwana yeye mwenyewe kama kidogo anaingia kidogo kupata, yaani anahisi kama anataka kumrudia Mungu hivi, yaani kwenda kupata upako
Oh yeah. Ni kitu kizuri.
Mimi
Ni kitu kizuri.
imbaze.
naamini ameshamrudia Mungu kwa sababu kati ya supporters wakubwa wa muziki wa Injili kwangu mimi Iringa, Boss Chakudika.
Oh yeah. Oh yeah. Very good.
Bana, big shout out to you Chakudika imbaze, muda huu hapa anatusikiliza kwenye kodi ya 93.5 Nuru FM.
Oh yeah. Oh yeah.
Sawa bana. Naomba comments zenu kuhusiana na wimbo wa Yesu ni Mwamba. Muda huu hapa kama unaisikiliza show kupitia 0766744292. Idea ilitoka wapi?
Hii idea niliipata mwaka 2017. Lakini nikashindwa kuifanyia kazi kwa sababu kuna wakati nilipitia jambo fulani lilikuwa gumu sana na nilikata tamaa kweli kweli. Yaani wakati ule ulikuwa ni mgumu na nikapata idea ya huu wimbo. Sasa namna wimbo ulivyo na lile nilikuwa nalipitia nikashindwa kufanya kabisa, nikauacha mpaka mwaka 2020. Ndio nilikuja kuifanya hii audio.
Okay.
Video imekamilika Juni mwaka huu.
Unahisi baada ya kupata lile tukio ambalo lilikutokea ndio ukaamua kuanza kufanya muziki wa gospel?
No, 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 ulikuwa ni huo wimbo. Muziki wa gospel nimeanza kufanya mwaka 2015.
Okay.
Nilitoa wimbo wa kwanza unaitwa Nina Furaha. Wakati ule ilikuwa ni audio na video, lakini niliendelea hivyo. Kwa albamu yangu nimefanya polepole sana. Nina wimbo unaitwa Hakuna Matata pia.
Okay.
Upo YouTube, unaweza ukauangalia. Kwa hiyo huu wimbo, huu mwamba ulikuja, ulikuwa ni kama wimbo wa 5 tangu nimeanza.
Okay. Tumaini Msowoya anapatikana wapi? Iringa mjini, anapatikana Mafinga, Makambako, Njombe, anapatikana wapi?
Tumaini Msowoya anapatikana Iringa mjini, Nyanda za Juu Kusini, maeneo ya kujidai ya wajanja, Kihesa.
Bana, umeona sasa? Bana yuko Sinza pale mitaani, yani karibu na kwangu kabisa. Yaani unajua Kihesa si ndo kama Sinza hivi.
No.
Kwa hiyo na yupo huko huko kwa wajanja.
Oh yeah.
Yuko Sinza.
Bana, sasa bana unakuta ndugu yangu hizi bana toka Zizi bana. Yaani Zizi mpaka kufika mjini. Alafu sasa hivi nimepata kodi yake bwana, mpaka akifika mjini bwana anatembea na vidumu. Wakifika maeneo ya Mwangata Mwangata kona pale wanapukuta pukuta viatu kidogo. Sasa kodi zenu ninazo. Bwana sawa, anasema nasi inabidi uache nyimbo za kidunia uanze gospel by Okari Kaguo. Jamani jamani kweli. Jambo imekaa poa sana, hongera dada Tumaini by Imakulata kutoka Ilula Ilala. Nawapata vizuri sana kutoka Ilula Mtua. Ami Mdem, natamani Tumaini Msowoya angetuonjesha kidogo kachakula kawimbo stili madanda mtaalamu kwa matone ya mvua Afrika nzima Ilula Isele. Sasa I hope sio yani sio amekuonjesha, yani tumekupa kabisa yani yote yani mazima uishi nayo.
Asante kwa wimbo huo Tumaini Msowoya by Arifu Msavange toka Isoka.
Mkuli ilichukua kama miaka mingi, mitatu minne.
Wow, yani ulikuwa uliishi naye kwa muda gani?
Yaani mpaka at least muda mrefu. Nimeishi naye kwa muda mrefu.
Wow, okay.
Ni mume wangu wa ndoa.
Du, bwana pole sana.
No.
Kwa hiyo basi uko single kwa sasa.
Asante sana. Niko single kwa kweli. Ni swali ambalo watu wengi wanaongea, kiukweli bado nipo kwanza.
Kwa sababu maisha bwana, maisha yanaendelea, au sio bwana?
Maisha yanaendelea.
Oh yeah.
Maisha yanaendelea na lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza ikatokea.
Si ndio eh? Bwana, lolote linaweza likatokea. Pamoja sana mpaka mwisho wa kipindi. Lojasti Kitindi pande za Mawambala. Pamoja sana Tumaini, Mungu akulinde na kuongoze by Imani pamoja na yote ambayo yamekukuta, umekuwa ni mwanamke ambaye unaendelea kupambana, si uko strong kabisa, una fight, unapambana, unahakikisha maisha yako yanaenda. Watu wanakusupport kwenye vitu ambavyo unavifanya.
Ni ndio, napata support kubwa sana sana. Napata support katika kila ninachokifanya. Sijawahi kuona watu wameacha kunisupport. Labda sijui kwa sababu ya jina nilonalo Tumaini, Tumaini Hope ni kwamba natumaini, lakini watu wananisupport. Nasapotiwa na wanahabari wenzangu, watangazaji, nasapotiwa na watu wa kawaida mtaani, nasapotiwa na viongozi.
Yeah.
Yaani mimi napata support kwa kiasi kikubwa sana.
Wow, okay.
Yes, ndio maana hata niliposhindwa kufanya uzinduzi wala sikupata shida sana kwa na stress, kwa sababu nilikuwa nina support kubwa. Nuru FM ilinisupport matangazo 99.99999, yani hivyo.
Bwana, tangazo bwana.
Yaani ni kama 100%.
Sasa kwenye vipindi vyako karibia vyote kila nikipita nakutana nalo bwana. Kama unanikomoa nini? Alafu mwisho wa siku kama tangazo lako bwana lilikuwa lina dakika 2, yani kama wimbo.
Yani saluti. Saluti kiukweli.
Tangazo kama ulikomesha, yani ulipiga na dakika 2 kama wimbo.
Yani
Yani da si mchezo bwana.
bila support nahisi ningekuwa na stress kiukweli kubwa sana, kwa sababu hadi ukumbi ulikuwa ushapambwa na nilipamba ile kiukweli ukweli.
Ah, okay.
Lakini ndio hivyo.
Da.
Oh yeah.
Bana pole sana.
Yeah.
Lakini hivi vitu kama vimepungua na hisi inawezekana likafanyika jambo.
Lakini sio kwa mwaka huu tena. Nilitamani nifanye tena mwaka ujao.
Da.
Lakini kwa sasa hivi ninayo matamasha madogo madogo, sio lile nililokuwa nimeliandaa. Haya madogo madogo yanaendelea.
Da, inafanyika bwana.
Ndio. Yeah.
Kwani tatizo ni nini bwana? Kwa nini ishindikane bwana?
Na supporters wapo wa kutosha.
Usipiga watu na mwezi mmoja tu shughuli imeisha. Tatizo ni nini bwana? Kaka huyo dada ni fundi kama Faisal Toto by Joseph kutoka Mafinga Kinyanambo A. Huyu Tumaini hajawahi kosea, yuko vizuri. Usikate tamaa. Godfrey Freddy wa Tabata. Tuko pamoja sana DJ Nasi, Mungu amuinue kwa kiwango vingine. Dada Tumaini, nyimbo imenibariki sana.
Amen.
Amos Kihombo kutoka Ilula, Mungu ambariki dada yangu huyo anaitwa Kevi Muhapa.
Amen.
Pamoja sana Tumaini.
Nashukuru sana.
Mema, au sio? Nataka nijue changamoto ambazo unakutana nazo. Unafanya muziki wa gospel lakini pia una familia, au sio? Bwana, so tunaufanya muziki wa gospel ili tuingize chochote, maisha yaendelee, si ndio?
Yeah.
Lakini nataka nijue changamoto zipi ambazo unakutana nazo.
Changamoto kubwa kama unavyofahamu ni gharama. Unajua tunatakiwa tufanye video ambazo ni nzuri sana.
Oh yeah.
Mara nyingi video zetu zimekuwa sio tu video, hata audio. Audio nyingi za kwetu hazifanyi vizuri nje ya Iringa kwa sababu ya production. Sasa ili upate production nzuri ni lazima ugharamie, na unajua production nzuri gharama yake inakuwa ni kubwa sana, na kuja kwenye video yenyewe, video ikiwa mbaya mbaya unajua inatupwa.
Okay.
Lakini sasa nashukuru video yangu inapata support sana. Yaani kila siku naiona asubuhi EATV, naiona TV nyingi tu. Kwa hiyo unakuta yani nashukuru, umeona?
Okay.
Kwa hiyo gharama ni moja kati ya changamoto, lakini jambo la pili ni muda. Mimi nafanya vitu vingi, sifanyi tu muziki wa injili peke yake. Mimi ni mwanahabari, lakini pia ninayo NGO inaitwa Msowoya Foundation, natakiwa nifanye nayo kazi. Na sasa hivi nimejikita kwenye kutoa ushauri kwenye kampuni kwa ajili ya masuala ya mahusiano wanaita kati ya.
Oh yeah.
Kwa unakuta yani muda unakuwa hautoshi. Wakati mwingine naweza nikawa nimealikwa kwenye mkutano. Kwa mfano nilialikwa kwenye mkutano Morogoro, mkutano mkubwa tu wa kimataifa. Lakini sasa kwa sababu ya ule muda nilijikuta nafanya kazi kule siku mbili, siku nyingine nikarudi ili kuendelea na majukumu mengine. Muda nao ni changamoto kubwa.
Sasa muda si ndio mpunga unaingia bwana, mkwanja, si ndio?
Oh yeah.
Kwa hiyo maana, kwa maana hiyo bwana, dada Tumaini bwana anaingiza mkwanja mwingi sana.
Oh yeah.
Waizo anakuwa anakosa mpaka time au muda. Si kama umenielewa vizuri.
Oh yeah.
Yaani bwana mkwanja unaingia ni mwingi. Unajua bwana mtu bwana muda pia anakosa bwana. Maki bwana kuna watu wapo tu, yaani watu wapo, yaani kila ukimhitaji yupo.
Oh yeah.
Shakutana nao eh.
Bwana, yani mtu yeye yupo tu bwana. Bwana una muda hapo unaweza kaja, bwana nipo. Yaani mtu yeye yupo tu, yani hana mipango mingine.
Chop chop.
Ingawa wewe pia una albamu, si ndio?
Oh yeah.
Ndio.
Ushaitoa.
Ndio.
Albamu yako inapatikana wapi?
Albamu yangu ilikuwa niingize sokoni mwezi wa 7, sikuweza kuingiza sokoni kiukweli, bado ninayo. Ila niko kwenye process ya kuingiza sokoni, lakini ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii yote utakutana na nyimbo zangu.
Okay.
Unaweza uka download ukaendelea kusikiliza. Sijaweza kuingiza sokoni kwa sababu tu nilitamani nianze mwenyewe kuipeleka.
Okay.
Sikupenda kuibiwa ibiwa. Unajua saa hizi kazi nyingi zinaibiwa. Unaweza ukaikuta kazi iko dukani lakini mwenye nayo hata haijui.
Da, okay.
Yeah.
Sawa, sasa katika kuhakikisha unausogeza muziki wako lakini pia unaendelea kuupush muziki wako, na hii Dr. Tumaini Msowoya tunaitumia mpaka kwenye hizi nyimbo ambazo tunazifanya za Injili. Why isibaki Tumaini Msowoya peke yake? Maana kila mtu anaona Tumaini, Tumaini, Tumaini Msowoya.
No, mtu
Mtu bwana akisikia dokta bwana anaona bwana huyu dokta bwana atakuwa na mia, huyu bwana dokta lazima yuko vizuri. Kwanza mtu bwana la kwanza linaanzia hapo.
na lazima uwe vizuri kwa sababu mimi unajua kuna ile kwenye tasnia yetu tunaita ni sanaa, ni msanii.
Yeah.
Lakini kwenye huduma yetu sisi hatuna usanii. Mimi ninafanya reality, ninamwimbia Mungu. Kwa hiyo ninaimba uhalisia, sifanyi sanaa, umenielewa?
Ah.
Yes, na kwa maana ya jina ndio hilo, ndivyo ninavyoitwa, ndivyo jina langu lilivyo.
Da, okay.
Na sivyo hivyo unaweza ukaniita tu Tumaini, Dada Tuma, sister, unaweza ukaniita mama, whatever.
Bwana. Bwana, sasa hii dada bwana dada Tuma bwana ndio yenyewe bwana. Dada Tumaini.
Da Tumaini.
Kwa hiyo jina lolote unaweza
Bwana au Tumaini bwana, Tumaini
Au Tumaini.
ukaniita.
Msowoya.
Yeah, au Tumaini Msowoya au Msowoya yenyewe, japo ndio jina la mzee.
Sawa. Sawa.
It's good.
Sasa Tumaini, naomba utume namba ya account, wadau tutakusupport. Astilio Madanda, mtaalamu wa kukwepa matoni ya mvua Afrika nzima, yuko Ilula Isele. Umeona bwana?
Nashukuru sana. Mimi ukinifuata Facebook naitwa Tumaini Msowoya kwenye akaunti ya kawaida, lakini naitwa Dr. Tumaini Msowoya kwenye page yangu. Instagram natumia Tuma Msowoya, kuna hashtag chini alafu unaandika ya Tuma Msowoya hivyo hivyo hashtag chini, basi inakuwa imeisha.
Okay.
YouTube natumia Tumaini Msowoya. Kwa hiyo ukienda YouTube utanipata kwa jina hilo hilo Tumaini Msowoya.
Oh yeah.
Sasa huyu anataka.
Na namba yangu ya simu ni 0767 0 0 0 0 9.
Okay, tunaweza tukairudia tena namba sasa mdogo mdogo ili watu waweze, jamani, namba yake hii hapa. Msije mkaniambia baadaye wewe nasi bwana ulitubania namba na nini. Bwana namba hii hapa. Sasa kama unataka kuiandika, iandike muda huu hapa anahitaji.
Ni 07
07 0767 0 0 0 0.
67 0 0 0 0 0.
Bwana namba kama rahisi kidogo eh.
Mwisho kuna namba 9, mwisho ni 9. Yaani unaweka 0 5 9 mwisho.
Okay, sasa tuirudie tena. Bwana namba nyepesi sana bwana. 07 67 0767 unaandika sifuri zinakuwa 5.
0767 0 5 9.
Mwisho 9. Bwana namba rahisi tu. Yaani namba nyepesi kabisa bwana. Sio kama maana unaweza kumcheki, lakini kwa mambo ya kusupport na kupush muziki sio kama mambo mengine.
Yeah.
Ingawa kuna wengine walikuwa wanataka kuendelea kuchangia na kusupport. Bwana onesheni moyo huu hapo tuone kama kweli bwana ni jambo linawezekana au sio bwana. Anasema pamoja sana. Tumaini nyimbo iko vizuri ya Mwamba, ila huko unakoshabikia Baishanila Kulanga Wailula Mtua Kasau kuwa mama mapodozi. Sijamuelewa vizuri. Hii pamoja sana Tumaini, nyimbo iko vizuri ya Mwamba, ila huko unakoshabikia Baishanila Kulanga Wailula Mtua Kasau kuwa mama mapodozi.
Mama Mapodozi mie au yeye?
Mama mapodozi yani Kasau kwa unafanya biashara pia ya vipodozi au?
Hapana, sijawahi kuifanya.
Kujua.
Labda yeye ndo mama Mapodozi. Mzee Butinini ni kati ya wazee ambao wamenisababishia tuzo moja.
Oh yeah.
Niliwahi kufanya naye makala. Huyo mzee kama mtakumbuka alikuwepo wakati Dr. Kleruu anapigwa risasi na Mzee Mwamwindi, alikuwa kituo cha polisi, alikuwa askari wakati ule. Kwa hiyo ile kazi yake ni kati ya kazi ambazo zimenisababishia kupata tuzo.
Bwana hongera sana, lakini pia mzee wetu tuko naye pamoja, mzee Butinini. Bwana Butinini tuko pamoja. Yaani bonge la gospel dada uko vizuri by Marco Kidasi wa Sawil. Huyu anasema namkubali sana huyo dada, sa pole sana japo tupo njia moja. Joseph Kikungwe Mafinga Kigamboni, kaka huyo dada yana.
Itabidi waisikilize tena na hakuna namna, au sio? Baada ya kwenda break tutakuja kuisikiliza tena hii ngoma.
Oh yeah.
Wow, asante sana.
DJ Mimi, DJ Mimi.
Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, anaitwa DJ Mimi on the 1 and 2. Eh bwana, makofi tafadhali kwa mtoto wa kike DJ Mimi, au sio bwana?
Oh yeah.
Yaani mimi
Eh bwana ameshinda yani.
Hey, yeah, yeah, yeah.
natakiwa niongoze kwa kupiga makofi.
Eh bwana, ni muhimu sana. Hebu fanya hivyo bwana. Yani
Yeah.
unasikiliza ngoma muziki wa aina nyingine wa tofauti, Bongo Flava na ngoma kama hizo alizokuwa anapiga.
Yeah. Of course, yes. Unajua nikwambie, huwezi kujifunza usiposikiliza.
Ah, okay.
Na hata video natazama.
Ah, ngoma ipi ambayo unaipenda sana ya Bongo Flava, ngoma ya mbele hivi? Ngoma gani?
Nazipenda ngoma nyingi. Yaani hata sijui ipi kati ya zipi.
Sasa lazima kuna moja, mbili, tatu ambazo unazikubali.
Nazipenda ngoma nyingi sana kwa kweli.
Ah.
Yaani
Eh bwana, sawa, umemsikiliza DJ Mimi on 1 and 2 alikuwa anasababisha playlist kali kabisa kwenye Bongo Mseto. Mtazamo wako unamuona wapi ukimsikiliza?
Yaani huyu binti namuona mbali sana. Kiukweli namuona mbali sana. Yaani asikate tamaa, brand zaidi.
Oh yeah. Bwana bwana.
Kwa Iringa nahisi kama yuko peke yake hivi, sijasikia kama kuna DJ wa kike mwingine.
Bwana, yani akipunguza wengi. Bado tunaishi naye hapa bwana, alafu mimi ndo nimepewa huu mzigo.
Basi yaani kwanza kama mimi ninavyoambiwa nisikate tamaa.
Kwa hiyo ndo napambana nao hapa. Kwa hiyo na nyinyi pia naombeni.
Yaani kama
Yaani bwana mimi mambo mengi. Ah, bwana bwana. Eh bwana, naitwa DJ Mimi.
I say kwanza mimi niwapongeze Nuru kwa kuwa na DJ wa kike Nuru. I say yani bonge bonge moja la kitu.
Oh yeah.
Hongereni.
Ah, okay.
Oh yeah.
Mme gender balance.
Oh yeah.
Eh bwana.
Wala sio mme balance gender, yani hapo mme gender balance.
Oh yeah.
Ah, okay. Eh bana, umesikia bana, lakini pia unaweza ukamfollow DJ Mimi on Instagram, anapatikana. Kwenye mitandao mingine hayupo. Kwa hiyo hii nyingine pia tumeshawishika kwa nguvu sana ili aweze kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye mkitaka kukutana lazima umwandikie barua na vitu kama hizo.
Nipo kote. Acha basi.
Eh bana, lakini sasa hivi yuko Instagram, anapatikana kama DJ Mimi, si ndio?
Mm.
Oh yeah.
Kuna underscore au kuna chochote pale? Si DJ Mimi tu eh?
862. Ndio.
Eh bana, DJ Mimi. Na mtandao mwingine upi ambao upo Facebook we?
Kote Facebook, Twitter, kote.
Bana DJ Das, tuko pamoja mwanangu, naitwaga Tembo kutoka kipande cha Mafinga. Yaani naomba mwanangu Tembo, mwambie DJ ametisha sana, ila apige goma hata moja, yani la Rema pale anatisha zaidi. Anaitwa Busy. Kaka, naomba mgee wimbo wa Abiudi Misholi Misholi unaosema hakika kuna utukufu by Joseph kutoka Mafinga.
Nimeleta upako.
Ah, bwana kaka, nampa pole sana dada kwa kufiwa na mume wake, lakini asikate tamaa, Mungu yuko pamoja naye.
I'm good.
Amen.
Sawa, nikitaka nimuungishe nyimbo hizo kwa WhatsApp, anatuma albamu zote. Sema anatuma albamu yote, sio albamu zote, yaani kwa sababu albamu moja tu nafikiri ndio ipo. Kwa hiyo atatuma hiyo albamu moja, au sio? Na namba yake alihitaji hapa ni 0767 0 0 0 0 0 mwisho 9.
Tisa, yes.
Eh bwana, mimi niko na kichwa kizuri bwana. Umeona bwana?
I said.
Eliki Machipsi from Ilula Mtua, huyo dada anajua na Mungu amtangulie.
Amen.
Salute da Tumaini, nimekubali sana kazi yako, Mungu akubariki. Nitaomba collab naye.
Wow, karibu.
Sawa, mcheki kwenye namba hiyo hapo ambayo nimekutajia ya 0767 0 0 0 0 0 mwisho 9. Mcheki pale muongee mambo yenu ya collab na vitu kama hizo. Flatel Mtewele pande za Nyang'oro, tuko pamoja pamoja sana. Toka DJ Abeli pande za Isimani Waminyi pamoja mwanangu DJ Abeli. Asa hapo ingia YouTube, andika Tumaini Msowoya, andika Yesu ni Mwamba, download hilo goma bana.
Mwamba. Yes.
Luka watu mbona club wanaluka nalo tu fresh tu, yaani hivyo tu. Ni aje DJ Nas, tuko pamoja mwanangu ni tuna tena Joseph kutoka Mafinga. Sawa, tuko pamoja mwanangu kutoka pande hizo. Dada ametisha sana. By Kizi B Busy B Boy. Sawa, tuko pamoja. Bana, neno la mwisho lolote ambalo unapenda kumaliza Kichita. Bana, inawezekana ukawa na swali lolote bana, muda wote bana, mimi nimebonga, si ndio?
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Kuna swali lolote hapo kwa
Swali langu la kwanza, Madam naona anapata sana support kutoka kwa watu wengi sana. Je, yeye anatoa support kwa msanii gani ambaye amemwona ana deserve support yake alikuwa hapa Iringa?
Ni kiukweli nimejitahidi na kwa Iringa nimeanzisha umoja wa waimbaji wa Iringa, umoja wa waimbaji wa muziki wa Injili mkoa wa Iringa, na nimeshawasupport kiukweli, na tumeshafanya tour Dodoma nikigharamia usafiri, japo walichangia kidogo, lakini tumeshafanya bonge la ngoma tayari lipo linafanya kazi na nitaendelea kuwa support, na kuna mabinti wawili mpaka sasa hizi wamefanya videos.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Je, so far mziki wa Injili Iringa unaonaje?
Kwa hiyo bado bado sana, watu ni wazito kusema ule ukweli, hawataki.
Bado sana. Why? Sio wenyewe mnashindwa kupromote mziki wenu?
Hilo nalo ni tatizo kubwa. Mtu ana simu ya mkononi kama unavyosema, hawezi kuingia kwenye, yani nyimbo zake ameimba hawezi kupeleka popote, yani kiukweli.
Kwa sababu it's my first time kuona Bongo Mseto leo tumeingiliwa na mwanamuziki wa Injili naye. Kwa hiyo wengi wanafanya Injili lakini hawajagi hao.
Na wanajitenga sana, yani kuna mtu anaona nikikaa na fulani au nikienda huku sio sawa, sio kweli.
Why?
Yani jichanganye, wewe ni mwanamuziki.
Akati Yesu mwenyewe hakujitenga.
Alijichanganya, yes. Kwa hiyo hiyo kujitenga na kwenyewe ni shida sana.
Bwana, watu wanaimba gospel wapo na wengine pia wanajaribu kupush, wanapambana, lakini kila mtu na unajua
Oh yeah.
Anavyoweza yeye.
anavyoweza wewe, lakini pia kila mtu ana nafasi yake na muda wake pia ukifika, si ndio?
Mm. Oh yeah. Yeah.
Bana Godfrey wa Tabata nimeanza kumsikia zamani sana, hasa wakati nipo huko Iringa. Tuko pamoja hapo mjengoni, halali mtu mpaka majogoo by General kutoka Lufuna Mufindi. Namkubali sana dada Tumaini, ushuhuda tosha kwa DJ Nas.
Asante.
Aache kuimba bongo na bana aimbe gospel na Tumaini. Naitwaga Imani Nyaluke from Ilula Mtua.
Yeah. Yeah.
Bana mambo kweli jamani.
Yeah, unabidi udondoshe goma.
Dada Tuma ni mpambanaji sana, kazi endelee, kazi zako zifike radio zote.
Asante sana.
Mimi napenda kuchagua sana nyimbo za dini by Alifu Msavange Isoka, sawa. Bana Victor Chakudika, hujaniambia bana wimbo upi wa gospel ambao wewe pia unataka kuusikiliza bana. Bana kwa sababu bwana sio sio wenyewe tu hapa bwana tunapiga piga domo, mwisho wa siku bwana yule ngoma ipi ya Tumaini ambao unaikubali au ambao unaipenda? Hebu nisanue hapa bwana kwenye kodi yangu ya kimya kimya nijue ni ngoma ipi.
Oh yeah.
Neno lolote la mwisho la kumaliza.
Neno langu la mwisho au maneno ya mwisho, mimi nawashukuru Nuru FM. Mmekuwa mnawasupport sana wasanii na mmeanzisha hata mpaka mashindano kwa ajili ya kuinua vipaji vya nyanda za juu kusini.
Oh yeah.
Huu ni mfano wa kuigwa na media nyingine nyingi sana. Sisi tunawashukuru sana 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 sana, na pengine tutakuja kuwaletea tuzo kwa hii support mnayofanya kama Umoja wa Waimbaji wa Muziki wa Injili Tanzania.
Okay. Umeona bwana? Bwana.
Yes, lakini kwa wasikilizaji mimi naomba tena mniendelee kunisapoti sana kiukweli. Nahitaji support yenu kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Muziki bila support haufiki popote. Kwa hiyo mimi nawashukuru.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwao kuna Kitang'ara au sio?
Yeah.
Bana huyu amekuwa official au umemuokota tu mjini one time wa support media.
Hapana. Kitang'ara ni official, nimefanya naye kazi nyingi na ninafanya naye kazi kila siku karibu.
Bwana mjanja mjanja Kitang'ara unaishi naye vipi bwana?
Ametulia huyu mpaka ibadani anakuwepo.
Bwana Kitang'ara moja wa director wa zamani sana, au sio? Na moja kati ya washikaji wapambanaji, yuko peace, yuko poa mwanetu, yani tumeishi naye
Yuko poa sana.
Oh yeah.
miaka mingi sana. Kwa hiyo na bado tunaendelea kuishi naye. Basi Kitang'ara pia naye anapatikana kwenye mitandao ya kijamii vile vile. Sana sana ni Facebook tu ndio huko ambako yupo mwanetu Kitang'ara, si ndio?
Oh yeah.
Kitang'ara huko na mtandao mwingine ambao unapatikana. Lakini pia tuendelee kumtanguliza Mungu kwa yale yote ambayo tunayafanya.
Oh yeah.
Kabisa.
Mungu kwanza, mengine yanafuata baadaye, au sio?
Kabisa.
Ilikuwa poa sana kuwa na wewe. Kama bado hujanifollow Instagram, napatikana kama DJ Nas pamoja na Twitter, lakini pia account ya Bongo Mseto unaweza kaifollow pale Instagram, na pia unaweza kaicheki pale YouTube, andika Bongo Mseto, na usahau pia kusubscribe ile channel ya YouTube ya Bongo Mseto.
Oh yeah.
Nilikuwa na Chita Ize Martin, pia naye anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, andika Ize Martin tu, yani unamfollow, maisha yanaendelea, si ndio?
Oh yeah. Oh yeah.
Chita.
Bwana. Basi tulikuwa na DJ Mimi on 1 and 2. Mimi na wewe inabidi tukutane tena kesho mida ya saa 10 pale jioni kwenye drive show ya Kiyoyozi, na nitakuwa na DJ Kwasa, lakini pia na mdogo wangu Isaac Mwana wa Kikoti mpaka mida ya saa 1 usiku, lakini pia kwenye Bongo Mseto saa 4 usiku mpaka 6 za usiku. Basi kesho tutakuwepo na mdogo wetu anaitwa Eze Nice, pia naye atakuja kuintroduce ngoma yake mpya hapa.
Wow.
So get ready kwa ajili ya kuja kumsikiliza na kujua mengi kutoka kwake, au sio?